Safari mama.
Utapata kipenzi nivumilie, kinitema itakuwa ni hatari.
Sasa ni yako. Ehe. Amemuona, piga makofi na vigelegele kwa Jordan. Safi kabisa. Safi kabisa. Namwashia mshumaa mzuri kabisa wenye kupendeza. Twende. Safi kabisa. Piga makofi na vigelegele. Ndio. Twende. Piga. Yes sir. Ndiyo DJ Godfrey walete. Twende. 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 Aha. Twende. Aha. Sema. Twende. Aha. Yes sir. Here we go. Dada. Aha. Twende. Yes. Yes sir. Wapi Eliza? Cheza. Aha. Twende. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Cheza. Cheza. Twende. Aha. Aha. Twende. Aha. Yes sir. Nataka nimuone nani mkali hapo. Twende. Twende Eliza. Aha. Aha.
Lakini kila kitu duniani kina mafunzo, kama jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wakikuficha sijui nini na nini na nini hivyo, bado ina lesson kwenye maisha yetu.
Kwamba watatokea watu watapita katikati, lakini after all kama tulipangwa kuwa, always tutakuwa. Nimekutafuta na mshumaa, lakini inawezekana ni mshumaa kama mshumaa wa kawaida tu, si mshumaa wa gharama wala si mshumaa mkubwa sana. Lakini maana ya mshumaa ni nuru ya upendo ambao unawaka kati yangu mimi na wewe. Umezimika mara kadhaa, nimesaidiwa na watu kuwasha. Maana yake kuna muda upendo wetu unaweza ukapoa, lakini watu wakatusaidia. Lakini pia mshumaa kuwasha ina maana bila kuwasha na kibiriti hauwezi kuwaka. Kwa sisi wenyewe ndio kuamsha upendo uliomo ndani mwetu. Usipouamsha hautaamka. Kwa hiyo hiyo ni zawadi yangu ya kwanza. Lakini mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena naomba nimtambulishe kwenu rasmi rafiki yangu, kipenzi changu, mchumba wangu na mume wangu mtarajiwa. Aliyesimama mbele yenu anaitwa Humphrey Dori Nyasio, ni mchumba wangu. Na naamini wote mpo kwa ajili yangu leo, lakini ni kwa ajili yake pia. Maana kwa hakika singenichagua tusingefanya send off. Amen. Karibu katika familia yetu na asante kwa kunichagua.
Twende. Wape kamba. Kamata. Jamani, kuna mtu ametoa ulimi huko? Maana sharti ya kujinyonga lazima ulimi udondoke hivi. Hebu angalieni tafadhali. Piga makofi na vigelegele namna hiyo. Sikia.
Nadhani imekuwa ni kawaida sana kwenye zawadi nyingi za send off. Inawezekana hata mwenyewe ulitegemea nitakupa saa, nitakupa wallet, nitakupa kiatu. Lakini mamangu amenifundisha kwamba ndoa ya kwangu ni ya kwangu, haitofanana na mtu mwingine. Hivyo hata kwenye zawadi sitaki kufanana na mtu mwingine. Humphrey, nakupenda. Naamini unanipenda pia, ndio maana uko hapa. Lakini unatakiwa kufahamu kwamba tunapokwenda sio rahisi. Ni rahisi kwa sababu unaona watu wengi wapo hapa na sisi, lakini kuna maisha tabaki mimi na wewe. Kwa hiyo tunatakiwa kuanza maisha mimi na wewe. Lakini ni mwaka wa 8 sasa namfahamu Humphrey. Lakini mara zote ambazo neno ambalo nilikuwa napenda kulitumia mara kwa mara, ama neno ambalo yani niseme kama kauli mbiu, naweza nikasema hivyo. Nilikwambia Humphrey, we need to be rich. We have to be rich. Kama mimi na Humphrey tunatakiwa kuwa matajiri kwa sababu tunaweza. Wanasema kuzaliwa maskini si kosa, ila kufa maskini ni kosa. Kitu ambacho hatuwezi kubadilisha ni urefu na ufupi. Ila mimi ni mnene, naweza kuwa mwembamba kama wewe, na wewe unaweza kuwa mnene kama mimi.
Ha? Eliza, huo utani unajua. Samahani lakini. Asante.
Mume wangu mtarajiwa hana tabia ya kusoma vitabu. Hapendi kabisa kusikia kitabu, lakini mume wangu nakupa vitabu. Nakupa vitabu kwa sababu pamoja na kuwa hupendi, unapenda saa, sijakuletea saa. Kwa sababu saa sio itakayotufanya tuwe matajiri, ila maarifa kwenye akili zetu yatatufanya tuwe matajiri. Nakupa vitabu ili tuongeze maarifa. Mimi na wewe elimu ya darasani haitutoshi. Tunahitaji elimu ya duniani. Tunahitaji kuhangaika sana. Tunahitaji kuhangaika huku na huku ili tuweze kuwa matajiri. Upende vitabu, lakini naomba hii ni shelf ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Hivi vitabu havijajaa. Ili nione kwamba kweli umekubaliana na tabia yangu, naomba hii shelf ijae vitabu yote.
Piga makofi na vigelegele namna hiyo.
Yawezekana pia hata mimi hujawahi kuniona nasoma kitabu, lakini nimeona ni vyema tusome vitabu. Nifundishe na mimi nikufundishe. Tujifunze tabia mpya ambazo zitatuendeleza kwenye ndoa yetu. Naomba nielezee vitabu vichache. Hii ilikuwa inatakiwa ipangwe hapa, lakini
Kaka ametosha. Piga makofi na vigelegele namna hiyo. Safi kabisa. Mr. Deo Ngela.
asante sana babangu mlezi, ubarikiwe. Hizi zote ni ndio maana nikasema nimelelewa na watu wengi, lakini kaka yangu ndo alikuwa role model wangu. Kwa hiyo hata kufika hapa ni kwa sababu yake. Inawezekana na madini haya yametokana na yeye bila yeye kujua.
Hii shelf alopanga amekosea kidogo, lakini naomba nikwambie kwamba hii hapa ni ya kwanza. Yaani hivi vitabu vilitakiwa kukaa hapa. Kwa nini? Hiki kinasema The Power of Praying Husbands. Kwa hiyo huwezi kuwa mume bora. Amen. Oh yes. Baba akaja kwa binti na mama ameenda kwa kijana.
Safi.
Hichi ni kitabu cha kwanza ambacho nilishauriana na rafiki yangu wakati tunaenda kununua. Jamila, thank you very much mami. Yeye mwenyewe alitupeleka kununua, lakini hakujua tunanunua kwa ajili yake na wala hakujua kama ananunua vitabu. Lakini ni zawadi yangu ya kwanza kwako. Huwezi kuwa mume bora kama huwezi kuniombea. Niombee, nikuombee ili tuweze kutengeneza familia bora. Lakini sijajiacha nyuma, na mimi nimenunua cha kwangu, The Power of a Praying Woman. Kwa hiyo wewe ukisali na mimi nikisali, hakika familia yetu itaenda sawa. Lakini kwenye hiki sioni kingine kimewekwa wapi, kinasema the power of yani natamani nikione kwa sababu hivyo ni vya muhimu kupita vyote, sikioni kiko wapi, lakini kinasema the power of praying your parents. Yani kwamba kuna baba, I mean kuna husband, kuna wife, lakini kuna parents. Unaweza kama mwanaume nikawa mwanamke, lakini sisi ni wazazi. Kuwa mwanamke na mwanaume sio maana ya kuwa mzazi. Kwa hiyo kuna muda tunabidi kutoa wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Tunamshukuru Mungu tumejaliwa watoto wawili, tuna Kemi na Chris, tutaongeza uzazi wetu sana. Wanetu hawezi kukua bila maombi yetu. Hii ni kingine kinasema njia 101 ways to build a stronger more exciting marriage. Hatujifunzi sana, tunaamini Mungu ndo anashusha, lakini si vibaya kujifunza kupitia kwenye vitabu. Inawezekana kuna kitu kipya tukakutana nacho ambacho kinaweza kikatubadilisha maisha yetu. Kwa hivi ni kwa ajili ya ndoa. Lakini namshukuru Mungu nimepata mume ambaye ni kiongozi. Yeye ni kiongozi ofisini, lakini na mimi nikawa kiongozi kwenye timu yangu, mimi ni msemaji wao. Kwa hiyo tumebarikiwa uongozi sawa, lakini tusiishie kwenye uongozi bila kuwa na maarifa. Hii inaitwa art of leadership. Kama kiongozi, soma vitu ili uweze kuongoza watu vizuri. Ni rahisi kuongoza mbuzi, ila ni ngumu kuongoza binadamu. Jifunze namna ya kuongoza binadamu ili uwe na utu ndani yako. Nimesema slogan yetu tunasema we have to be rich. Hii inasema why we want you to be rich. Hawa wanataka sisi tuwe matajiri. Tujifunze ni kwa namna gani wanataka sisi tuwe matajiri. Inaweza kutusaidia sisi kwenye kuwa matajiri. Kwa hiyo nimekununulia vingi, lakini pia kuna hiki hapa kinaitwa The Magic of Thinking Big. Kuna kingine The Guidance of Investing. Tunaamini matajiri wengi wana invest, kwa lazima tufanye investing. Kwa hiyo viko vingi sana sana, lakini nimesema nivielezee hivyo vichache. Lakini unaweza ukawa bored. Unajua kuna watu wanasemaga watu wanasoma sana lakini hawana hata entertainment. Bado mimi nimekuangalia hata kwenye entertainment kwa sababu unajua mume wangu unapenda sana entertainment. Hivyo basi nimekuwekea na storybooks. Kwenye storybooks nimekuwekea za Kiingereza, kama ninacho kimoja hapa kinaitwa Danielle Steel, lakini pia nina mpaka vya Kiswahili. Kama ukiona Kiingereza kidogo mpaka utafute dictionary, so issue. Hii hapa, soma Kiswahili. Kwa hiyo nimewekea vingi, kuna Alfulela Ulela, kuna nini, yani vile kuna muda utachoka kusoma, kuna muda unahitaji ku refresh, lakini naomba duty yako ya kwanza unijazie hii shelf. Kwa hiyo nitaangalia unamaliza lini kusoma hivi na utajaza mpaka kufika lini, lakini let's learn a new habit. Kitu kingine nitaka kuletea, lakini bahati mbaya mpaka kufika saa 8 leo nimekwama. Nitaka nikuletee the king chair, kiti kabisa cha kusomea, kwa sababu hupendi kusoma, basi ili niweze kukuentertain kwenye kusoma, nilikutengenezea kiti kina muundo wa design ile pale. Bahati mbaya mafundi wetu mnawajua, na uliniona nikipiga simu kwa ajili ya kucomplain. Ni kiti chako kikiwa tayari nitakuletea kwa ajili ya kusoma novel zako, vitabu vyako. So that is my
Safi kabisa.
Labda mapenzi yaumiza roho zao, eti wengine sipati sijiwezi, ndo maneno wasema
Aha. Cheza mama Ringa. Brother, twende.
kwako sifurukuti sijiwezi, ndivyo hivyo wanavyosema, nami nanyamaza kimya nakupenda.
Anawaambia wazee pole. Twende.